Naam, uhali gani wewe mtazamaji wa Voice Kitaa, natumai hu buheri wa afya, na kama bado hujafanikiwa kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa, fanya kusubscribe channel yetu ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa na upate taarifa za kimichezo pale tu zinapojiri. Mimi ni Juma Nuh Ramazani, nipo hapa kusogezea story inayomhusu Ahmed Ally, msemaji na meneja habari wa Simba Sports Club. Cheche za Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sports Club, asherekea ushindani wa ligi kuu baada ya kipigo cha Yanga kwa Azam FC, akiashiria kwamba ubingwa unahitaji juhudi zaidi ya majina. Mashabiki wa Simba, je, tupo tayari kuja kwa nguvu mechi ijayo? Hayo yalikuwa ni maneno ya Ahmed Ally baada ya kipigo cha Yanga kutoka kwa Azam FC kwa bao 1-0 kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC Premier League. Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sports Club, alitoa kauli za vijembe na utani kwa mahasimu wao hao wa jadi. Akionekana kufurahia matokeo hayo, Ahmed Ally alisema kuwa kipigo hicho kinadhihirisha namna ligi kuu Tanzania imeendelea kuwa na ushindani mkali, ambapo timu yoyote inayodhani inaweza kutembea kwa majina imekosea. Ni lazima timu ipambane kwa jasho uwanjani, si historia pekee, alisema kwa dhihaka. Ahmed Ally aliwapongeza Azam FC kwa ushindi huo dhidi ya Young Africans, akisema kuwa matokeo hayo yanatoa ujumbe kwa timu zote kwamba ushindi na nafasi ya ubingwa vinahitaji jitihada za kweli. Ubingwa hauji kwa majina au historia, alisema Ahmed Ally, akiongeza kuwa Simba ipo tayari kupambana na kuhakikisha inabaki kileleni na kuonyesha kiwango bora si tu kwa ligi ya ndani bali pia michuano ya kimataifa. Kauli za Ahmed Ally zimezua gumzo kubwa miongoni mwa mashabiki wa soka. Mashabiki wa Yanga wamejibu kwa kejeli, wakihisi kuwa Ahmed Ally alilenga kwa kejeli zaidi na kuibua ushindani. Kwa upande mwingine, mashabiki wa Simba Sports Club walisema maneno hayo ni kama hamasa ya kuendelea kushikilia taji na kufanya vizuri katika msimu huu wa ligi kuu. Ahmed Ally aliendelea kwa kuwataka mashabiki wa Simba Sports Club kujitokeza kwa wingi viwanjani katika mechi zijazo ili kusaidia timu kufikia malengo yake. Kama mashabiki wa Simba wanataka ushindi, basi waje kwa nguvu zote, kwa sababu tuna mechi ngumu mbele yetu na tunataka kuleta vikombe zaidi Msimbazi, alisema kwa shauku. Alisisitiza kuwa Simba ipo tayari kuongeza juhudi na kujiimarisha zaidi msimu huu ili kudhihirisha kuwa ni timu ya ushindani wa kweli. Wakati mashabiki wa Simba Sports Club wakipongezana kwa matokeo hayo ya Azam FC, Ahmed Ally hakusita kuwaasa pia kwamba kazi ya kufikia ubingwa ni ngumu na kwamba Simba itapambana zaidi kuhakikisha inakamilisha msimu huu wa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ikijipanga na kujiimarisha kwa ajili ya michuano mingine mikubwa. Tunaendelea na juhudi na hakuna wa kutuzuia, alisema Ahmed Ally kwa kujiamini, akiongeza kwamba Simba inajiandaa kuandika historia mpya kwenye ligi ya soka Tanzania bara. Timu ya Simba Sports Club ipo nafasi ya pili katika tebo ya NBC Premier League na Young Africans ambayo juzi imetoka kupoteza mechi kwa bao 1 dhidi ya Azam FC ipo nafasi ya kwanza. Mimi ni Juma Nuh Ramazani, fanya kusubscribe channel yetu ya Voice Kitaa TV ili uendelee kupata taarifa za michezo pale tu zinapotoka, yani on the sports. Asante.